Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kitu ila amekieleza ndani ya Qur'an. Na a'dham min hadha, na ukubwa wote hao, annahu kalamu llahi ta'ala, kwamba kile ambacho umekwenda kukiweka kwenye kifua chako ni maneno yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, maneno yake umekwenda kuyatoa kwenye kitabu ukenda ukayaweka kwenye kifua chako, maneno yake subhanahu wa ta'ala. Watu wanahifadhi manyimbo, watu wanahifadhi maplayer ya michezo, watu wanahifadhi waimbaji, watu wanahifadhi vitu tofauti tofauti katika dunia yao na kuviweka kwenye vifua vao, hata usingizini watu wanazizungumza. Lakini shughuli yako ikawa ni moja tu, maneno ya Mwenyezi Mungu ukaichukua ukatoa kwenye kitabu na ukaja ukaweka kwenye kifua chako. Mshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, jalla jalalu, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an na sisi ndio tutakao kwenda kuihifadhi. Mshukuru Mwenyezi Mungu kujalia wewe ni mmoja kutumia katika vyombo vyake alivyokwenda kuifita Qur'ani yake kwenye nafsi yako. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna al-ikhlas. E Mola, tujalie ikhlas katika hii. A'dham min hadha annahu kalamu rrahmani subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya yote hayo, iko lichokwenda kukiweka tumesema ni maneno yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, maneno yake tadauhu fi sadrika, uliokwenda kuyachukua na kuyaweka kwenye kifua chako, maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hasbuka sharafan bihadhihi alidafa, na itoshe utukufu kuwa umepata utukufu mkubwa kwa nyongeza hii kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu umekwenda kuyaweka kwenye kifua chako. Wa ayu sharafin a'dham min kalami llahi ta'ala tadauhu fi sadrik, je, kuna utukufu mkubwa zaidi ya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo umeyachukua na ukaenda kuyaweka kwenye kifua chako? Mwenzako ameweka nyimbo, mwenzako ameweka maplay ya mipira, mwenzako ameweka uchafu.